Kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam.
Unaona, Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema na kwa ajili ya kusema kwao, kuna watu ambao kwamba wanasema wamemuua nani? Yesu. Sasa sikiza maandiko hapo. Ehe.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ehe. Moja, wala hawakumsulubu, bali Mungu anasema walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa. Ehe.
Na kwa hakika
Kisha Mungu anachukua hakika, anasema na kwa hakika.
wale walioikhtalafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Tulia. Mungu anasema na kwa hakika wale waliohitilafiana, yani hapo kuna hitilafu, unaona, yani hapo kuna mkorogo fulani ambao haueleweki, hakuna uhakika. Endelea.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Kwanza wamekorogeka, hawana uhakika. Pili, wako na shaka kwamba tumemuua, tukumuua, hawana uhakika, lakini ukweli ni kwamba hawakumuua. Endelea.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
Wao ehe, kweli, ehe, na kwa yakini isipokuwa wanafuata dhana tu. Sasa ni kama mzee umekuja tunasema waliuawa, lakini hakuna uhakika, isipokuwa wanafuata dhana tu. Sasa ngoja, Qur'ani imetuambia kwamba wanaodai kuwa wamemuua Yesu hawana uhakika, wamehitilafiana. Sawa sawa, ngoja tuangalie. Natoa maandiko mawili tu, sitaki kutoa mengi, natoa mawili tu, alafu niambie kwa mujibu wa Qur'ani ni ukweli ama ni uongo. Mwalimu, 27:27 Mathayo.
Niko baba 27:27 kitabu ni cha Mathayo kinasema
Sasa sikiza hilo andiko. Wale Qur'ani inasema wale waliosema wamemuua Yesu wamehitilafiana. Sasa ngoja tuangalie ni kweli hawakumuua. Qur'ani inasema hivyo. Soma hiyo.
ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praetorio,
Ndipo mzee, tuko pamoja. Maandiko yanasema ndipo askari waliwali wakamchukua ndani ya praetorio, yani nyumba ya uliwali.
wakamkusanyikia kikosi kizima,
Tunaambiwa wakamkusanyikia nani? Yesu, kikosi kizima. Sikiza pointi.
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu mpe. Kwa mujibu wa ushahidi wa kwanza ni Mathayo. Mathayo ni miongoni mwa wanaodai kwamba Yesu ameuawa, sawa? Anasema Yesu amevishwa vazi la rangi nyekundu, eh? Sawa sawa. Haya, mpe nimalize, tuingie kwa 9:14.
Ndiyo
Twende katika kitabu cha Marko. Marko 15:20. Marko 16. 15:16.
kitabu ni cha Marko. Marko ngapi mwalimu?
15:16.
15:16 Marko.
Nyuma ya Mathayo.
Nyumba ya Mathayo.
Yeye ni mbele ya Mathayo. Mathayo, Marko.
Mathayo, Marko. Ona ya. Marko ngapi mwalimu?
15:16.
15:16 Marko inasema 15.
Hapo kwa askari waliwali ndipo nao.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa
Unaona andiko linasema nao askari. Unaona mzee, pointi ni kama vile vile Mathayo. Sikiza, shahidi wa kwanza Mathayo anasema Yesu amevishwa vazi la rangi nyekundu.
jekundu.
Qur'ani kule anasema wanaodai kuwa wamemuua Yesu wamehitilafiana, hawana uhakika, wao ni waongo.
Walibabaisha dhana tu.
Sasa shahidi wa kwanza Mathayo anasema Yesu amevishwa vazi jekundu. Msikize Marko.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa,
Unaona statement moja, wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praetorio, yaani endelea.
ndiyo praetorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima,
Tunaambiwa wakakusanya pamoja kikosi kizima vile vile.
wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Mpe. Marko anakuja anatuambia Yesu amevishwa vazi la rangi ya
Sasa hapo
ngoja mzee, ngoja. Kwa mujibu wa andiko, Marko anatoa ushahidi wake, anasema Yesu amevishwa vazi la rangi ya zambarau.
zambarau.
Mathayo anasema Yesu amevishwa vazi la rangi nyekundu.
Nyekundu.
Nyekundu na zambarau ni sawa?
Hapo sio sawa.
Si sawa. Kwa hivyo ndio Mungu katika Qur'ani, wewe chukua maneno ya Qur'ani. Qur'ani nasema hao watu ni waongo, uhakika ni kwamba Yesu hakuuawa. Sawa?
Okay, kuna swali nakuuliza.
Takbir.
Ikiwa Yesu hakufa alienda wapi?
Yesu kama kufa alienda wapi? Mpe huyo.
Alienda, wacha nikwambie.
Oh.
Biblia inasema Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akaenda mbinguni. Ikiwa Yesu alikufa, alienda wapi?
Yesu kama kufa alienda wapi?
Alienda kwa sababu tunaambiwa, hebu hata tunaambiwa ya kwamba Yesu alikuwa alisulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka, akaenda mbinguni.
Aya, mpe huyo. Ndio mimi nikakuuliza mzee, ngoja.
Sasa alienda mbinguni vile mipango ya Mwenyezi Mungu ilikuwa aje duniani afe, afu aende mbinguni.
Oh, nishakuelewa.
Okay,
Kwa hivyo kuuawa kwa Yesu ilikuwa ni mipango ya Mungu. Yaani Mungu amemleta hapa ulimwenguni ili aje afe. Baada ya
ili watu wajue, very good, ili watu wajue there is life after death. Kuna kufufuka, kuna uzima baada ya kufa, ili akaenda mbinguni.
Oh.
Je, Waislamu naamini ya kwamba Yesu alienda mbinguni ama mwamini?
Sisi kwenda mbinguni tunaamini, lakini unajua Yesu kwenda mbinguni tunaamini, subiri.
Alienda mbinguni. Very good.
Lakini point ni kwamba hiyo kwamba Mungu alikuwa amemleta Yesu, yani kufa kwa Yesu ni mpango wa Mungu, kwanza hiyo si kweli. Unajua ni kwa sababu gani?
Yeah.
Wewe unapotuambia kwamba Mungu amemleta Yesu ati lengo na madhumuni aje afe ulimwenguni, mimi nakataa. Hebu ngoja tumuulize Yesu. Yesu
Wacha nimalize.
ngoja tumuulize Yesu. Yesu ndo atatuambia kwamba yeye ameletwa kwa sababu gani.
Okay, wacha nikwambie.
Mpe huyo. Wewe ndio wasema mzee.
Hebu nimalize kwanza. Biblia inatuambia Old Testament ukisoma vizuri, ama ukisoma Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno ni Mungu.
Lilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Na hilo neno ni Mungu. Huyo inamaanisha alikuwa ni Yesu.
Alikuwa ni Yesu.
Yes.
Kivipi? Kivipi?
Biblia vile inasema ile kitu unastahili kujua kwamba Yesu alikufa akaenda mbinguni, Waislamu naamini.
Hujaielewa. Yaani andiko linasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, sawa?
Kulikuwa na neno.
Neno yuko hapo, sawa?
Very good.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, sawa?
Na hilo neno ni Mungu.
Na ile neno ni Mungu.
Ni Mungu.
Hapa ni Yesu huyu.
Hapa ni Yesu.
Ni Yesu.
Tafsiri vizuri, ukisoma vizuri hapo ilikuwa ni Yesu.
Yaani hapo mwanzo kulikuwa na seremala. Naye seremala alikuwa kwa kiti. Naye seremala ndiyo kiti. Aye.
Hapo usilinganishe mambo ya Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo. Kitu unastahili kujua.
Mfano.
Hebu nimalize kwanza. Kitu unastahili kujua hii duniani Mungu aliumba watu wawili, mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Huyu mwanamke Mungu kwanza aliwaweka la Eden na kuambia msiguse haya matunda, ili tunda, mle haya matunda yote lakini msiguse lile tunda.
Sawa, hatukatai.
Lakini mwanamke akadanganywa na Satani akalikula hilo tunda. Alafu akapatia bwana yake huyu Adam, alafu nguo zikatoka zote kwa mwili.
Okay, sawa, nishakuelewa.
Sasa hebu nimalize. Sasa ilipoendelea hivyo Mungu akajua
Okay. Ngoja kidogo mzee wangu Tafadhali naomba niwie radhi kidogo. Sawa. Tunaomba kitu kimoja. Tafadhali mashehe, sisi upande wa wanaume kaeni upande huu. Yaani hapa ni kwa wanawake peke yake. Sisi tukaeni upande huu. Kina mama wanakosa sehemu ya kukaa. Tafadhali. Kaeni upande huu.
Mashehe, naombeni hapa, mnaona hapa? Hapa mlipokaa sawa. Hapa mlipokaa kabisa. Kuanzia hapa hapa kwenye ndoo hapa kwenda hivi ni kwa kina mama. Hapa kwenye ndoo kwenda hivi, alafu msizibe mlangoni kwa hoteli. Hapa ndio sehemu ya kina mama. We mzee, hapo ungekuja pande hii kwa kina mama huko kabisa. Paondoke hapo. Kina mama nendeni pande ile tafadhali. Huko kina mama katika mkutano wa Waislamu hatupendi wakina mama na wazee kuchanganyikana, kukaa kwa pamoja. Hatupendi hivyo. Itakuwa si vizuri, itakuwa sio mkutano wa Mungu tena huko.
haya, wacha niendelee sasa.
Aha.
Mungu alipoona Adamu amekula tunda, aliwaambia sasa, mwanamke utakuwa na shida wakati wa kuzaa na mwanaume utakuwa na nini?
Ehe.
Utatoa jasho wakati wa kupata chakula. Sasa Mungu aliona akawahurumia, ndiye akatuma Yesu aende aokoe wale watu. Yesu
Ngoja. Yesu okay. Kwa hivyo Mungu ndo akamtuma Yesu akamwambia Yesu
aende aokoe wale watu kwa sababu sasa wale wamefanya dhambi.
wamefanya dhambi.
Hiyo niko nataka fanya
Okay, nishakuelewa. Kwa hivyo Yesu ina maana lile dhambi la wanadamu alilolifanya, yeye amekuja ili afanye nini?
kuliondoa hiyo.
Kubeba dhambi zao, sawa? Si kweli. Si kweli. Unajua kwa nini?
Kwa ufupi niko na haraka, kuna maana nakimbia.
Okay, sasa nimekuelewa.
Hiyo chapter nitakuletea kesho usome.
Haina shida. Sasa ngoja kabla hujaileta, mimi nataka kuonyesha si kweli. Mpe huyu Yesu.
Kuna maana nakimbia, nitakuja kesho tuongee ama.
Usiende, ngoja hapo hapo. Nataka nikupatie zawadi kidogo, usiende. Waislamu takbir.
Lazima ajue kwamba Yesu hakufa.
Lazima ujue. Alafu unaposema kwamba Yesu amekuja ati aje bebe dhambi za watu, si kweli. Ngoja tumuulize Yesu mwenyewe. Yesu, wasemaje kuhusu hili haya madai ya mzee? 8:21 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 8:21.
21.
8:21 kitabu ni cha Yohana kinasema 8:21 kitabu ni cha Yohana inasema
Ndio. Basi msikize Yesu. Yesu anasema basi
basi akawaambia tena,
basi nawaambia tena. Endelea. Mimi
mimi naondoka,
Yesu anasema mimi naondoka.
nanyi mtanitafuta,
Kisha Yesu anasema nanyi mtanitafuta, nanyi
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
katika dhambi zenu. Mpe. Yesu mwenyewe akiulizwa anasema yeye hakuja kubeba dhambi za mtu, kila mmoja atakufa katika dhambi zake. Takbir.
Sasa unajua hii Biblia, nikwambie.
Lakini kwa mujibu wa Yesu, ngoja, Yesu tukimuuliza anasema yeye hakuja kubeba dhambi, kila mmoja atakufa kwa dhambi zake.
Haya, hapo vile unasema ni kweli, lakini sasa kuna nafasi nyingine nasema zinakuregesha na kuambia Yesu alikuja kubeba dhambi za watu.
Kumbe ushakubali. Okay, sawa.
Na mwingine anasema Yesu hakuja. Unajua Biblia isiyo kama storybook, unaona ina maneno mengi.
Okay, hebu sasa nishakuelewa. Hebu Wakristo ni wangapi wanaosema kwamba huyu mzee tutakuja kumsaidia hapa? Hebu mkono juu Wakristo.
Okay, nitakuja kesho niwaletee hiyo chapter mtasoma. Mtaamini ya kwamba Yesu alikuja hii dunia kufa ili kuokoa dhambi za watu. Nitawaletea hiyo hiyo.
Hebu kila mtu alitamka la ilaha illa Allah mkono juu.
Kwa hivyo itabidi ile andiko mwalimu akija aje alifute ile
Waislamu wote mkono juu. Hata kuja. Waislamu takbir. Teremsheni chini mikono. Wasiokuwa Waislamu mkono juu. Yaani Wakristo wanasema mimi nampenda Yesu kufa kuzikwa, yani mkono juu. Wako wapi? Huku nyuma nyuma hakuna. Kuna mama mmoja pale, yuko wapi mwingine? Salama. Mama ujambo? Mzima, unasemaje kuhusu hii mada yetu ya leo? Ni mzuri? Si mbaya. Si uje kidogo tupate mawili matatu. Usiogope mama. Karibu sana. Unajua mama zetu nyinyi ndio muhimu kabisa. Anasema pale mimi sitakwenda pale. Okay, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kabla hatujaondoka, sawa, lazima tuambiane. Nafikiri hapa tulikaa hapa takribani, nafikiri sasa takribani wiki mbili na kitu, tunaenda wiki tatu, ama sivyo? Sasa tunaelekea wiki mbili, wiki tatu. Na tunapolizungumza suala kama hili, unakuta baadhi ya watu chwa, wao wanaanza kufanya nini? Wanaanza kufyetuka huku, itakuwa ni kama kutiana unyonge. Kwa sababu hawa wasiokuwa Waislamu, ndugu zangu Waislamu, hawa wakisema haleluya, yani hapa wanakwambia watu badala waende ndio wanakuja. Yani wao hawaendi ndio wanakuja.